Alhamdulillah, alhamdulillah warithil ardi wa man 'alayha wa mu'idin man khalaqa minha ilayha alladhi sallata al-mauta ala kulli dhi jismin wa ruhin wastarja'a bihi kulla mu'arin wa mamnu'in wa adalla bihi khadda kulli jabbarin jumu'in. Ahmaduhu ala ma nazala bihi al-qada hamdan yadhiqu binashrihi al-fada wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan ufarriju biha kurbati sayyi'at wa akhraja biha min dhulumati yawmi at-talaq. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bashiran wa nadhira. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia kipenzi chake Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika mwezi wa Dhulqa'da, ikiwa ni Jumaa ya tatu mwezi huu wa Ashhurul Hurum. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia, ametupa uhai, ametupa neema ya afya, ametujalia kuwa ndani ya masiku ambayo ni masiku matukufu tunapokuwa katika mwezi wa Dhulqa'da. Dhulqa'da ni katika miezi ambayo imetukuzwa na Al-Qur'an. Hii ni neema kubwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia. Ahbab Rasulillah, tuko katika miezi ya Hija. Miezi ya Hija ni mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqa'da na mwezi wa Dhulhijja. Ikiwa tuko katika mwezi wa Dhulhijja, tuzungumze nini? Kwanza ni kuombea Mungu ndugu zetu waliobahatika kuipata safari tukufu, safari ya ibada ya haji, kwani Mwenyezi Mungu awawezeshe kutekeleza nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Ahbab Rasulillah, tukiendelea na maudhu ya hija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia waadhin fi nnasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Alikuja kuinua zile kuta baada ya kuwa ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawaid min al-bayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Amekwisha kujenga Al-Kaaba, ikatoka oda rasmi. Mwenyezi Mungu akamwambia sasa, waadhin fi nasi bil hajj, tangazia watu hija. Ushajenga nyumba, baada ya nyumba imekamilika, yahitajia watakaoishi ndani ya nyumba hiyo, yahitajia watakaofanya ibada katika nyumba ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna awwala baiti wudi'a linnas lalladhi bi Bakkata mubarak, nyumba ya kwanza iliyowekewa watu kwa ajili ya ibada ni ile iliyoko Maka. Tulieleza matangazo ya Sayyidina Ibrahim ilipita kona zote, hakuna mahala ambapo haikufika matangazo ya Sayyidina Ibrahim. Alipopanda Jabalu Abi Qubais na akatangaza, ayuha nas, ayuha nas, inna rabbakum qad ittakhadha baitan fahujuhu. Matangazo ya Sayyidina Ibrahim, sauti ya Sayyidina Ibrahim azungumza, enyi watu, kila mmoja, kila mwanadamu, mtu yoyote, enyi watu, Mwenyezi Mungu amewekea nyumba, amewekea nyumba ya ibada, nendeni mkaiji. Tulieleza kila aliyepata sauti ya Sayyidina Ibrahim ndiye mwenye kukusudia nyumba tukufu Baitillahi al-Haram, akafanya ibada ya haji, akafanya na ibada ya umra, kwa sababu ameitika ule mwito, na ndio lugha inayotumika. Hakuna lugha nyingine utakayosikia pale isipokuwa ni labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Kwa nyumbani, mafundisho mazuri, unapoitwa kijana, unapomwita unamwambia itikie labbaik. Lugha inayotumika labbaik Allahumma labbaik, labbaituka, nimekuitikia Mola wako, nimekuitikia. Labbaik Allahumma labbaik. Mwenyezi Mungu awabarikie waliopata nafasi ya kuitika mwito. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi mwakani sote tulokusudia kwenda kufanya ibada tukufu, Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Ahbaba Rasulillah, baada ya kutangazwa ibada tukufu ya haji, haji tulieleza mwisho wa ibada ya haji, Mtume wa sallama atuambia rajaa ka yaumin waladathu ummu. Ukifanya ibada ya haji ukapata haji mabrura, haji mabrura, haja mabrura. Haji mabrura ni kuonyesha hija iliyokubaliwa. Unaweza omba application, maombi, nataka kazi, kuna mawili, umepeana maombi yako ukubaliwe ama isikubaliwe. Sasa haja mabrura, hija ambaye ni mabrur, ambaye kila anayekwenda haji anahitajia aipate haja mabrura wa dhamban maghfura wa sa'yan mashkura, ni kwamba amepata hija mabrur, haji mabrur. Vipi itapatikaniwa haji mabrur? Ahbab Rasulillah, haji mabrur kupatikaniwa kwake kuna na asbabu alhaji mabrur. Haji mabrur la yukhalitu shay'un min al-ma'thim, Alaihi wasallam. Ni faradhi kwa Mwenyezi Mungu, ametulazimisha twende tukafanye hija. Kwa watu gani? Wale ambao ni faradhi kwao, ambao wana uwezo wa kwenda haji. Sio kila mtu ana uwezo wa kwenda, tikiti, ana uwezo wa chakula huko, ana uwezo na chakula cha kuacha, ameacha nyumbani chakula. Ina maana ana istitaa kamili, yeye ana uwezo. Akiwa na uwezo atapata haji mabrur, atapata haji mabrur akiwa ana ikhlas, ile hija ameifanya kwa kuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, anafanya kwa ajili ya ikhlas. Ina maana kwa ajili ya Allah peke yake, hakuna ria. Nafanya watu wanione, watu waniite mpaka jina Alhaj, Alhaji Muhammad, Alhaji Ali, Alhaji Yusuf. Sema nikienda haji nitaitwa haji. Ikhlas. Wataka ufanye ibada ya haji uifanye kwa ikhlas. Wajua ikhlas malipo yake ni nini? Ni pepo. Malipo yake ni nini? Almabrur, ni kukubalika. Ahbab Rasul, haji mabrur, hija yenye kukubaliwa ni kujipinda katika ikhlas. Ikhlas, tumekuja kuswali Ijumaa, tunapokuwa na ikhlas, si kuonyesha kwamba na mimi naenda kuswali Ijumaa. Naswali kwa sababu ni amri, natekeleza. Ikhlas. Kuna ria, watu wakuone, uonyeshe watu, ujulikaniwe. La. Ahbaba Rasulillah, alhajjul mabrur, jambo ambalo litapelekea kupatikaniwe alhajjul mabrur ni raddul madhalim. Raddul madhalim ni kurejesha kila ambacho ulidhulumu. Wajua ulidhulumu, kile ulichodhulumu urejeshe. Umemdhulumu fulani mali yake, rejeshe mali yake. Waenda kwa Mwenyezi Mungu, kama tulivyoeleza, moja katika fadhila za haji ni kuwa anayehiji ni dhuyufu Rahman, ni mgeni wa Allah. Utakwenda kuwa mgeni wa Allah mwenyewe umedhulumu. Kwa hivyo raddul madhalim ni kila ulichodhulumu, wajua umemdhulumu fulani mali yake, mrejeshe. Umemdhulumu ndugu yako cheo chake, mrejeshe. Raddul madhalim. Umemharibia heshima ndugu yako, mtengezee heshima yake ili upate alhaji mabrur, haji mabrur. Raddul madhalim ni yale mabaya uliyoyafanya, urudi nyuma, ujute, useme sasa mimi naenda kuwa mgeni wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akupokee kwa kuwa wewe ni mwema, wewe na mwanadamu mwenzako, wewe umeonyesha, umeregesha dhulma uliyoifanya. Kisha kwa Mwenyezi Mungu yapatikaniwa hajjul mabrur. Kwa sababu ya kujuta, ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, annadamu taubatun, Ndio toba. Wa bishuruti toba, na katika sharuti za toba vile vile ambayo ndio raddul madhalimi wal iqla'u an dhalik. Umejuta, umeregesha ulichodhulumu, ujivue, useme mimi najivua. Kama ni watu wa